Nikukumbushe kidogo. Kombe la Mataifa ya Afrika Football Cup of Nation AFCON 2025 tulishuhudia magoli mbalimbali kutoka mataifa mengi kama wenyeji wa mashindano Morocco, Senegal, Mali, Misri, Nigeria na Tanzania. Magoli yenye kufungwa na mastaa mbalimbali kila taifa kama Ibrahim Diaz kutoka Morocco, Sadio Mane kutoka Senegal, Mohamed Salah kutoka Misri na Victor Osimhen kutoka Nigeria. Michuano hii iliacha historia mbalimbali na kuonyesha burudani kwa bara la Afrika. Ila leo kubwa zaidi nitakukumbusha magoli matano bora ambayo yalifungwa kwa ustadi, nguvu na ubunifu wa kiufundi uliowafanya mashabiki kusimama ovyo na kushangilia. Nambari 4 kwa ubora ni la Victor Osimhen kutoka Nigeria. Ukomavu wa ushambuliaji wake lilionyesha nguvu ya Victor Osimhen katika mechi ya Nigeria ambapo aliwazidi beki kwa kasi na nguvu zake kabla ya kupiga mpira wavuni. Hii ilionyesha kwa nini Osimhen alikuwa miongoni mwa wachezaji wanaotokea mara kwa mara kwenye orodha ya wachezaji bora barani Afrika.
But for all their dominance, Nigeria's recent record against Algeria doesn't make for happy. That's a great ball! Whoa! Come at the moment, come
Na hapa tunamzungumzia mfungaji bora wa michuano hii mwenye magoli matano, Brahim Diaz ndani ya timu ya Morocco. Goli la historia nambari 3 kwenye michuano hii, mshambuliaji Brahim Diaz aliendelea kuonyesha umuhimu wake kwa taifa la Morocco. Goli bora nambari 3 kwenye michuano hii akilifunga dhidi ya Zambia, pia akilifungia katika dakika za nyongeza. Diaz alikuwa kama mwiba kwa mabeki aliyokutana nao, hata Ibrahim Bacca alikutana naye na kumwacha njia panda. Goli nambari 2 kwa bora kwenye michuano ya AFCON mwaka 2025 ni hili, lilikuwa la kipekee kwa usahihi na kwa ufundi wa mpira miguuni, naye ni Akor Adams kutoka Nigeria. Goli lake lilitoa nafasi ya ushindi kwa Nigeria hatimaye kuingia hatua ya nusu fainali, ila lilistahili kuwa nambari 2 kwa ubora wake.
The three-time winners who have had to wait. That's another great ball. And so Osimhen now looks to set it up. Surely Adams now will walk it into the net. A thing of absolute beauty.
Goli lililobeba hisia za mashabiki mpaka na refa kuamua kuwa ni bao sahihi baada ya kujiridhisha kuangalia VAR ni hili la acrobatic tic-tac ya Ayub El Kaabi kutoka kwa waandaaji wa michuano hii Morocco AFCON ya 2025 ni Ayub El Kaabi akimalizia kwa ushujaa kupiga mpira juu na kuingiza wavuni licha ya ulinzi wa mabeki. Goli hili lilikuwa la kukumbukwa na leo hii ndio goli bora nambari 1 lenye kutufungia ukurasa magoli bora ya AFCON.
Ezzalzouli straight down the centre now. Numbers there for Morocco to take advantage. Salah in. Oh, that is sensational! That is glorious!
Soka la kipekee Afrika AFCON 2025 ilijaa magoli ya kutia moyo na ushindani wa hali ya juu kwamba goli bora limebaki kumbukumbu kwa mashabiki duniani kote. Mimi ni Abdi Khatib Ramazan, Simba mwenda kasi. Bye bye.